Kwenye gari yake hiyo mpya aina ya Range, na baadhi ya wenyeji wake wamejitokeza kwa ajili ya kumlaki na kumpeleka ndani kwa ajili ya kufanya SHOPPING. Na kama sikosei, naona vizuri kwenye gari namuona mtoto wake anayefahamika kwa jina la ZUU Konde, and of course ameambatana naye hapa kwa ajili ya kufanya naye SHOPPING, na kama unavyoona umati wa watu ni wengi wamejitokeza kwa ajili ya kumlaki Harmonize kwa ajili ya kufanya naye SHOPPING ya Eid. And of course inaonyesha ni kwa kiasi gani Harmonize ana mashabiki wa kutosha, lakini pia kinaweza kutokea lolote kitu kwa sababu chochote kitu, kwa sababu Harmonize tunafahamu kwamba ni msanii ambaye ni kioo, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanamfuatilia na kama unavyoona wamejitokeza kwa ajili ya kumpokea, lakini pia kufanya naye SHOPPING, lakini pia amempatana na uongozi wake mzima wa Konde Gang. Hapa namzungumzia meneja wake Jembe ni Jembe, lakini pia na bodyguard wake Mudi Mnyama naye yuko naye hapa kwa ajili ya kufanya naye SHOPPING. And of course hapa tunasubiria Harmonize sasa atoke kwenye gari. Kama tunavyoona milango linafunguliwa hapo. Harmonize anatoka kwenye gari akiwa pamoja na mtoto wake ZUU Konde.
Amekuwa ni mtoto pia anafuatiliwa sana.
Of course Harmonize anasalimiana na baadhi ya watu ambao wamejitokeza kumpokea kwa ajili ya kufanya nao SHOPPING ya hapa na pale, lakini pia kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na huyu Makonde baada ya wimbo wake wa Single Again ambao umeendelea kufanya vizuri hasa kwenye platform mbalimbali za kupakua na kusikiliza muziki. By the way, Konde tayari ameshatoka na hapa anapata maelekezo ya kuingia ndani ya Vijana City Mall kwa ajili ya kuendeleza shughuli nzima ya SHOPPING. Yes, kama Kasi Media tupo hapa kuhakikisha kwamba haukosi na chochote ambacho kinaendelea kutokea hapa. And of course kama unavyomuona ZUU Konde yuko pale pembeni ya baba yake. Amekuja kufanya naye SHOPPING. And of course ni SHOPPING fulani vya kibabe sana. By the way, ndo tunaenda ndani kwa ajili ya kufanya SHOPPING yetu. Yeah, maana sio kesi, kwa nini simbebe mtoto wake ili maisha mengine asiendelee.
Harmonize akiweza kuingia tukaweza
Yes, hapo Harmonize ndio anaingia zake ndani. By the way, hapo Harmonize anapewa maelekezo ya hapa na pale kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa kutokea hapa Vijana City Mall, na kama unavyoona anapokea maelekezo kwa ajili ya kupata vitu ambavyo yeye alikuwa anavihitaji kwa wakati huo. And of course tunaendelea kuleta kile ambacho kinatokea kutokea hapa hivi Vijana City Mall.
Ya kama tunavyoona Harmonize, hii ni sehemu ambayo atakuja kuketi hapa na uongozi wake, lakini bado maelekezo mbalimbali ya viongozi wa kama nilivyowaambia kwamba leo hii ni shop of Harmonize. Kwa hiyo leo atazunguka humu ndani na
Baadhi yetu tunaendelea kufanya utalii wa hapa na pale kupitia na mambo mengine yakiendelea. Kinachoendelea hivi sasa ni utaratibu wa namna ya kuingia kwenye Bote Gandvant, Botevagant.
jamii. Baadhi ya watu wamechaguliwa kuweza kuingia ndani, kuna watu
Baadhi yetu kwa tunapewa utaratibu wa kuingia hapa kufanya SHOPPING na mwanaitwa Harmonize. Tunafahamu kwamba tarehe 1 mwezi wa 4 aliahidi kwamba atakuwa hapa Vijana City Mall kwa ajili ya kufanya SHOPPING na washikaji zake ambao wanamkubali, lakini pia ambao wanamfuatilia kutokana na kile ambacho anakifanya. Tunafahamu kwamba Harmonize anatamba na single yake ya Single Again ambayo imeenda viral sana, imekuwa ikifanya vizuri sana kupitia platform mbalimbali za kupakua na kusikiliza muziki, na leo tupo hapa Vijana City Mall kwa ajili ya kuzungumza naye, atuambie kinachoendelea kuhusiana na muziki wake, na miongoni mwa vitu ambavyo hivi sasa vimekuwa vikizungumziwa sana ni pamoja na video yake ya ambayo ametoa hivi karibuni ya Single Again, na mle ndani ukiangalia kamtumia mwanadada mmoja ambaye ni mwigizaji, lakini uhusika alioumpa ni kama vile ni Kajala, kwa maana kwamba ukiangalia alivyokuwa hata kwa baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikisambaa na Kajala ikafika mahali mpaka akapost kwamba unajitekenya alafu unacheka kupitia Insta story yake, kwa maana kwamba Harmonize anajitekenya alafu anacheka mwenyewe kutokana na kumtumia yule dada kumvalisha karakta wa Kajala. Na wakati wanafanya teaser ya wimbo wa Single Again, video yake ambayo imeambatana na filamu yake, alipost kwamba kutakuwa na Filamu fupi ya wimbo wa Single Again, lakini pia akaposti baadhi ya picha ambazo zinamuonesha yeye na huyo mwanadada ambaye amemtumia kwenye wimbo wa Single Again, na akapiga akamficha sura huyo dada, kwa maana kwamba watu kauliza afu akaandika guess who, wengi wakadhani kwamba ni Kajala na kumbe sio yeye. Sasa tuko hapa Vijana City Mall, tuna mengi ya kuzungumza na Harmonize, nadhani yote atatolea ufafanuzi hapa hapa Vijana City Mall. Kama Kasi Media tunahakikisha kwamba hamna unachokikosa. Nyuma ya kamera ni Cosmas Christopher, anahakikisha kwamba hamna unachokikosa kutokea hapa kwenye MIC 1 na 2 ni Yusuf JR.